Karibu Jungle TV International. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa zaidi.
Wa Jungle TV International, mimi ni Rodney Stewart na In Sports session ya Jungle TV International. Leo tuko na masuala kadhaa ya kimichezo ambayo tutakuletea hapa, nikiwa mimi hapa na mchambuzi wangu wa michezo hapa anajulikana kama Abdalla Musa Marwa. Jambo la kwanza ambalo lina trend sasa hivi kwenye upande wa michezo ni kuhusiana na mchezaji Neymar Jr. Huyu hapa mchezaji kutoka nchini Brazil ambaye ametamba kwa muda mrefu sana katika ulimwengu wa michezo. Kwa sasa ameamua kurejea katika klabu yake ya ukoo nchini Brazil baada ya kuvunja mkataba wake mwaka 2023 katika klabu ambayo anachezea hapo mwanzoni. So tunaenda na mchambuzi wetu hapa atatuambia hilo swala limekaaje ili uweze kuelewa kwa nini Neymar Jr ameamua kufanya uchaguzi mgumu kama huu ambao alifanya, kurudi nyumbani, kurudi alipoanza kabisa. Karibu.
Na Neymar Jr de Santos ni mchezaji mkubwa, hakuna mtu ambaye asiyemjua kwa makubwa yake aliyofanya katika soka la duniani, katika soka la ulimwengu. Neymar Jr ameamua kufanya maamuzi ya kurudi kwake Brazil katika timu yake Dos Santos kwa sababu ya injuries zake. Neymar alipata injuries akakaa nje kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ameona sio mbaya, kwa kuwa pia na umri wake umeenda, aende akamalizie soka lake kwao Brazil, aende akamalizie soka lake katika chimbuko lake la asili lililomtoa mpaka ulimwengu mzima ukamjua. Kwa hiyo ni swala zuri na ni jambo zuri kwake pia, kwa sababu pia itampelekea awe na ukaribu na familia yake. Sawa, yani hivyo.
Na huyu ni Abdalla Marwa na hivyo ametupitisha kwa upande wa Neymar Jr. Habari ya pili ni kuhusiana na Mpanzu ambaye amesajiliwa, usajili mpya wa Simba Sports Club. Usajili huo Abdalla, unauonaje? Umekaaje usajili wa Mpanzu?
Naam, katika swala la usajili wa Elie Mpanzu, Simba wamefanya usajili bora, usajili mzuri, tunasema ni usajili bomba kabisa, kwa sababu Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye skills, mchezaji mwenye macho ya kuona nipige wapi mpira, nipige wapi pasi, ana uwezo kugadi mpira, ana uwezo kudribble na mpira, anaweza kuipatia timu matokeo katika muda wote ule. Kwa hiyo Simba ni big up sana, amefanya usajili mzuri sababu Mpanzu ni mchezaji aliyekuja katika wakati mzuri na katika wakati huu ambapo Simba wapo katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba atawasaidia kufika katika malengo yao.
Ya, hiyo ni kuhusiana na Mpanzu. Sasa tunaenda kumaliza kipindi chetu kwa habari ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Umeona msimamo ulivyo, Simba pale anaongoza akifuatiwa na Yanga, lakini hawajapishana sana. Sasa wewe unaonaje huu msimamo, kwamba kuna competition yoyote ambayo inaendelea ama ndo ligi imeshapotea?
Naam, ukiangalia ukitazama msimamo wa ligi kuu ya NBC pale tunaona kwamba Simba yupo at the top namba moja akiwa anaongoza kwa tofauti ya pointi moja dhidi ya mpinzani wake Yanga Sports Club, na hizi timu zote zina michezo sawa, kumbuka. Kwa hiyo timu hizi zote mbili zina nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu wa 2024 2025. Na hata kama ukiangalia timu zina viporo ambapo wana mechi za Jumamosi. Yanga anahisi anacheza Jumamosi, anacheza na Kagera. Simba anacheza Jumapili, anacheza na Tabora. Kwa hiyo wana mechi nyingi huko mbele, lakini pia wana viporo vyao. Kwa hiyo atakayefanya vibaya katika michezo hii iliyobaki ndio atakayepoteza ubingwa. Kwa hiyo siwezi kusema nani nampa possibility kubwa ya kuchukua ubingwa, ila timu zote mbili bado zina nafasi ya kuchukua ubingwa kwa sababu ligi bado inaendelea, ligi bado ya moto, kila timu zinapambana, timu zinasajili. Ukiangalia sasa hivi kama tunaona Ken Gold wamesajili, wameleta wachezaji wapya, wachezaji wazoefu kwenye ligi, kwenye timu yao ili kuweza kuleta ile chachu na hamasa na uzuri wa ligi, unaona? Kwa hiyo timu zote zina nafasi.
Ya, huu ni uchambuzi wa michezo leo hapo. Ulikuwa na mimi hapa sportsman wako mwanamichezo namba moja anajulikana kama Rodney Stewart, na hii ni Jungle TV. Tulikuwa na Abdalla Musa Marwa kama mchambuzi wetu kwenye upande wa michezo siku ya leo. Tukutane wasana wakati mwingine, asante.